Barikiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Tumaini yangu ya kwamba nyinyi wote mko salama. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa tena. Ni magharibi nyingine ya baraka ambayo imempendeza Mungu tuwe tena mbele zake tena mchana wa leo. Amen. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Waliokuja nyuma wote na wasalimu tena katika jina la Yesu. Basi tumefika muda mzuri wa kuanza ibada yetu. Ningesihi kila mmoja wetu aweze kusimama kwa miguu yake na mama pastor atufungulie ibada kwa maombi. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu tunasema tena asante, kimbilio, msaada wa mbali na karibu. Wewe ulituruhusu Baba tukusanyike nyuma ya saa 6 hii juu ya kukutafuta, juu ya kukupenda tena, mfalme wa ajabu. Tunasema tu asante kwa wema wako, tunasema tu asante kwa uaminifu wako Baba, kwa kutupatia pumzi ya uhai ili tukue kwa saa hizi nafasi hii Baba. Sifa na utukufu vikurudilie Baba. Tunaenda kuacha ibada nzima mikononi mwako Baba. Tulikuja kukutafuta, ni wewe tulikuja kutafuta Baba. Tulikuja Baba na mahitaji mbalimbali. Utuonekanie Baba, zungumuza nasi, utuonekanie Baba, utufunze, utueleweshe neno lako Baba, utueleweshe njia zako, tueleweshe kitu kyote kia kwako mfalme wa ajabu, kwa kuwa we ndio mwalimu mwema Baba. Tunaacha ibada yote mikononi mwako Baba. Imba na waimbaji, ongoza na kiongozi, nena na muhubiri, kuwa na kila umoja mahali hapa Baba. Ni katika jina la Yesu tukiomba na kushukuru. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena. Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi, tutaenda kuangalia vile tulivyotembea na Mungu, ni wapi ambapo tumemkosea Mungu, tukishuka chini ya magoti yake tukiomba huruma. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu akuita na kuitika, mfalme wa amani. Jehova, ninashuka tena mbele zako, ninajinyenyekeza tena mbele ya kiti chako cha enzi Bwana, nikiomba huruma. Najua nimekosa Yesu, najua nimekukosea Bwana wangu. Ndio maana nimeshuka tena mbele zako Baba, nikiomba huruma unisamehe. Nisamehe kwa yote nimetenda yasiyokupendeza Bwana. Nisamehe kwa yote nimetenda kinyume na mapenzi yako Baba. Nisamehe kwa kila neno ambalo limetoka ndani ya kinywa changu lisilokupendeza. Nisamehe kwa kila wazo nililowaza lisilokupendeza Bwana. Mwenendo na tabia yangu Yesu nisamehe. Nisamehe kwa yote dhambi ninazozijua na nisizozijua Bwana. Dhambi zangu na makosa Yesu nisamehe. Ninakuja tena mbele zako Bwana. Ninajinyenyekeza tena mbele ya kiti chako cha enzi Bwana, nikiomba huruma unisamehe. Najua nimekosa Baba. Najua nimekukosea Bwana. Nimekutenda dhambi mfalme wa amani. Unisamehe. Ninaomba huruma Baba. Ninaomba huruma kwa yote. Kwa yote nimetenda yasiyokupendeza Bwana. Kwa yote nimetenda kinyume na mapenzi yako. Unisamehe Mwokozi. Hasira yako isingeliwaka juu yangu Bwana, bali huruma yako na rehema yako vionekane tena ndani ya maisha yangu. Ninaomba rehema kutoka kwako Yesu. Unirehemu tena mchana wa leo. Unirehemu tena Baba.
Rehemu maisha yangu Yesu, rehemu nyumba yetu, mfalme wa amani. Baba, ninaomba rehema, ninaomba rehema zako mfalme, unirehemu Bwana. Usingeangalia ukubwa wa makosa yangu Bwana, usingeangalia ukubwa wa dhambi zangu mfalme wa amani, bali huruma yako na rehema yako vionekane tena ndani ya maisha yangu. Baba, ninaomba huruma kwako Yesu. Usiponisamehe we Mungu, hakuna mwingine atakayenisamehe. Usiponihurumia we Bwana, hakuna mwingine atakayenihurumia Bwana. Ninaomba huruma Kristo, unisamehe, unisamehe Jehova, unisamehe Baba. Huruma yako ishuke tena ndani ya maisha yangu Baba. Ninaomba huruma, ninaomba huruma Yesu, unihurumie Bwana, unihurumie mfalme wa amani. Ninajuta kukukosea Bwana, ninajuta kutembea kinyume na mapenzi yako Baba. Unisamehe, unisamehe mfalme wa amani, unisamehe Baba. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi, tutakwenda kualika damu ya Yesu iweze kutuosha na kututakasa, isafishe mawazo yetu na miili yetu. Karibu kwa maombi. Baba, ninaalika tena damu yako Yesu, damu yako ya bei, damu yako ya thamani, damu yako iliyomwangika msalabani Kristo, damu yako iliyomwangika Golgotha Kristo, ninaialika tena ndani ya maisha yangu mchana wa leo. Baba, uweze kuniosha, unitakase Baba, unisafishe na damu yako, unitakase Baba, unisafishe mfalme wa amani. Ninaomba kutakasika na wewe Yesu, ninaomba kutakasika na wewe mfalme wa amani. Takasa mawazo yangu Baba, takasa masemi yangu mfalme, takasa akili yangu Yesu, takasa miguu yangu, takasa mikono yangu, takasa macho yangu, takasa masikio yangu Yesu, unitakase mimi wote mzima Baba. Ninaomba kutakasika na wewe tena jioni ya leo, ninaomba kutakasika na wewe Kristo, unioshe na kunitakasa Baba. Natamani kuona ukipendezwa na mimi Yesu, natamani kuona matendo yangu yakikupendeza Bwana. Unitakase Baba, unisafishe mfalme, unisafishe kamanda wa vita. Ninaomba kibali tena mbele zako, ninaomba kukubalika na wewe tena mchana wa leo. Unipe kibali tena mbele ya uso wako, nikubalike na wewe Kristo. Ninaomba kibali Baba, maombi yetu yapate kibali mbele zako Baba, presence yetu ikubalike na wewe tena jioni ya leo. Utupe kibali Kristo, utupe kibali Bwana, usitufumbie macho mfalme, bali uweze kututazama kwa jicho lako la huruma Bwana. Asante kwa kutusamehe, asante kwa kutuhurumia, asante kwa kutukubali tena mbele ya uso wako. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi tutakwenda kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante kwa makuu na maajabu anaendelea kututendea, kumwambia Mungu asante kwa mema na fadhili zake. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbingu na dunia, Mungu wa kuita na kuitika, Mungu muweza wa yote, Baba, ninakuja tena mbele zako nikileta shukurani zangu kwako Baba. Nimekuja na moyo wa shukurani tena magharibi ya leo nikisema asante Bwana, asante kwa uzima Kristo, asante kwa afya bora, asante kwa neema na kibali umenipa tena kuwa mbele zako. Ninakushukuru Bwana kwa kuniwezesha tena kulitaja jina lako muda huu na saizi. Baba, ni wengi wanatamani, ni wengi wanatamani kulitaja jina lako Yesu, lakini hawawezi kwa sababu ya kulemewa na shida mbalimbali. Ila mimi umenipa tena neema na kibali Baba ya kulitaja tena jina lako muda huu na saizi. Ninakushukuru, ninasema asante. Asante kwa ulinzi na ukingo Baba. Umetulinda na kutuchunga Yesu. Umelinda nyumba zetu Baba, umelinda watoto wetu Mfalme, umelinda familia zetu Mfalme wa amani. Ninakushukuru Baba, umetulinda wiki. Asante kwa kutulinda na ajali zote za barabarani Kristo. Ninasema asante Baba. Ni wengi walitoka manyumbani mwao Baba, lakini hawakurudi Kristo. Wengine wamerudi ni vilema Yesu, wengine wamerudi ni wako mahospitalini Baba, ila mimi nimetoka nyumbani nimerudi tena salama Baba. Ninasema asante, asante kwa ulinzi wako Yesu, asante kwa makuu na maajabu unaendelea kunitendea, asante kwa kuzidi kunionekania usiku kama vile mchana. Sina cha kukulipa Kristo, sina cha kukulipa Kwa makuu na maajabu naendelea kunitendea Baba. Ninaomba upokee shukrani zangu za kweli zinazotoka ndani ya moyo wangu tena mchana wa leo. Ninasema asante Bwana. Asante kwa upendo wako wa ajabu. Wewe umenipenda wa kwanza Baba, na kushukuru. Asante maana hujawahi kutuacha Baba. Unazidi kutupigania usiku kama vile mchana. Unazidi kutuonekania Baba. Haujawahi kukaa kimya juu yetu Bwana. Haujawahi kunyamaza juu ya maisha yetu, mfalme wa amani. Ninakushukuru Jehova. Ninasema asante. Ninalinua jina lako na kulitukuza. Unatosha, unaenea. Neema yako inatutosha Baba. Fadhili zako ni za ajabu Yesu. Ninakushukuru mfalme wa amani. Asante kwa kunifanya nikujue Bwana. Asante kwa kuleta wokovu tena ndani ya maisha yangu. Asante kwa kazi nzuri ya msalaba Jehova. Ninakushukuru. Ninasema asante Bwana. Niko reconnaissante tena mchana wa leo. Niko reconnaissante tena Bwana. Ninasema asante Kristo. Uhimidiwe mfalme wa amani. Uhimidiwe kamanda wa vita. Utukufu na heshima tena vyote ni vyako. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Asante kwa wema na fadhili zako Bwana. Ninakushukuru Bwana wa majeshi. Ninasema asante Kristo. Unatosha, unaenea Bwana. Hakika wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu Bwana. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Yesu. Asante kwa yote. Asante Bwana wa majeshi. Ninakuinua tena mchana wa leo. Ninakutukuza tena Bwana. Ninasema asante Kristo. Haleluya. Asante Yesu. Asante kamanda wa vita. Ninakushukuru kwa yote Baba. Ninasema asante Kristo. Ninalinua jina lako na kulitukuza tena jioni ya leo. Asante Bwana wangu. Asante Baba. Nimekuja na moyo wa shukurani kwako Yesu. Nimekuja tu kusema asante Baba. Nimekuja tu kusema asante Kristo. Nimekuja tu kusema asante Bwana wa majeshi. Haleluya. Asante Yesu. Asante Bwana wa majeshi. Utukufu na heshima vyote ni vyako. Haleluya. Amen. Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi, tutakwenda kuvunja kila nguvu zote za giza, kila kisichokiri jina la Bwana, kila kisichokuwa cha mapenzi ya Mungu mahali hapa, tutakwenda kukiondoa kwa jina la Yesu. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenyezi wa mbingu na dunia, Baba, umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge Bwana. Kwa mamlaka uliyotupatia Kristo, tunakwenda kuvunja Baba, tunakwenda kuvunja Kristo kila kisichokiri jina lako mahali hapa kwa jina la Yesu. Baba, tunaondoa mipango yote ya kuzimu, mitego yote ya ibilisi shetani. Baba, ninaitegua Kristo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila kisichokuwa cha kwako mahali hapa, ninakiondoa Baba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mipango ya wachawi na walozi, mipango ya kuzimu, mipango ya wafumu, Baba, ninaifukuza, ninakemea Baba, ninaharibisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kisichokiri jina lako Baba, kila kisichokiri jina lako Kristo, ninakiondoa mahali hapa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakataa kutawaliwa na nguvu za mapepo Baba. Tunakataa kutawaliwa na nguvu za kifumu. Tunakataa kutawaliwa na nguvu za wachawi na walozi. Tunakataa kutawaliwa na nguvu za kuzimu Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakemea Baba, tunafukuza, tunaharibisha, tunategua Bwana mitego yote ya ibilisi shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
Kwa hiyo hiyo hali ya maombi, tutakwenda kukaribisha Roho Mtakatifu mahali hapa. Tutakwenda kuactivate nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu. Jehova Mungu, neno lako linasema atuwe tunaweza yote Baba katika wao tutiaye nguvu. Baba, peke yetu hatuwezi jambo lolote Baba. Hatuwezi kitu bila wewe Kristo. Ndio maana tunakualika tena mahali hapa Roho Mtakatifu. Tunakuita Roho Mtakatifu. Tumekupa nafasi ya kwanza Roho wa kweli wa Mungu. Karibu mahali hapa Roho Mtakatifu. Karibu mahali hapa Roho wa Mungu. Tunakuita Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji mahali hapa. Tunakukaribisha. Karibu tutawale, karibu tuonekanie, karibu tutendee mema, karibu tuongoze. Peke yetu hatuwezi Baba, peke yetu hatuwezi Roho Mtakatifu. Tunakuita mahali hapa, tunakualika Roho Mtakatifu. Karibu Baba, karibu tutawale, karibu tutawale. Tawala kila kona mahali hapa, tawala kila umoja wetu Roho Mtakatifu. Tuna haja yako Baba, tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Karibu Roho wa kweli wa Mungu. Karibu Bwana. Tunakataa Baba kutawaliwa na nguvu za mapepo. Tunahitaji kutawaliwa na wewe Roho wa kweli. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Tuna haja yako Roho wa kweli wa Mungu. Tupungukie Roho Mtakatifu. Usikae kimya Baba. Usinyamaze kimya juu yetu Roho Mtakatifu. Tunakuita, tunakuita mahali hapa. Tunakuabudu Roho Mtakatifu. Tunakutukuza. Karibu mahali hapa. Karibu tunakuita. Karibu tuna haja yako. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho wa kweli wa Mungu. Asante Bwana. Asante Bwana wa majeshi. Asante maana utakuwa pamoja nasi. Asante maana hutatupungukia wala kutuacha. Asante maana utatushika mkono na kutuongoza. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi tumefika muda mzuri wa kusikia nyimbo za kwaya. Karibu waimbaji.
Jina la Bwana libarikiwe tena. Asante sana waimbaji, mnaweza mkaketi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Basi tunafika muda mzuri wa kukaribisha wageni. Kama kuna mgeni kati yetu ama una siku nyingi haujakusanyika na sisi, karibu. Amena. Karibu sana kaka. Tunafurahi sana kukuona na tunatumaini tena tutakuona tena wakati mwingine. Karibu. Unaweza ukakaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Basi tunafika muda mwingine wa ushuhuda. Kama kuna mtu anataka kumshukuru Mungu, karibu. Amen. Basi nami namshukuru Mungu kwa uzima. Amen. Haleluya. Basi ningesihi kila mmoja wetu aweze kusimama ili tuweze kumsifu Mungu na kumwabudu. Waimbaji, karibu.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha kumwabudu na kumsifu Mwenyezi Mungu, inabidi tusimame na kumsifu. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Kipindi cha kumwabudu Mungu. Amena. Zambe monene, Zambe monene, Zambe nanga, mosusu azali te. Zambe monene, Zambe monene, Zambe nanga, mosusu
Sema asante. Jehova, tunasema merci Papa. Baba, tunasema asante Bwana. Oza Nzambe munene ja Jésus. Uko Mungu mkubwa, uko Mungu munene Baba, hatuwezi kukulinganisha na kitu Baba, uko incomparable Papa. Tukulinganishe na nani Bwana? Nikulinganishe na nani hapa chini ya jua na mbinguni? Nikulinganishe na nani Bwana? Nikulinganishe na nani Bwana? Nani mwenye angetoa maisha yake kwa ajili yangu? Nani angetoa maisha yake kwa ajili ya kanisa Baba, isipokuwa wewe Yesu? Ndio maana tunasema uko Mungu munene Bwana, uko Mungu mkubwa Baba, hakuna mwingine kama vile wewe Yesu. Baba, tunakuabudu Mfalme, tunakuinua jina lako, tunalitukuza Baba, tunasema asante. Tunasema asante Baba kwa makuu na maajabu ambayo unatutendea usiku na mchana Bwana. Baba, kunatupatia pumzi ya uzima Bwana, hakuna ambayo tuko tunakupatia, hakuna pesa zenye tuko tunatoa ili tuwe wazima, hakuna rushwa ambayo tunakupatia Baba, isipokuwa neema yako tu Mfalme, isipokuwa neema yako. Tungekuwa wanani bila wewe Jehova? Tungekuwa nani bila wewe Bwana? Tungekuwa nani Baba? Ndio maana tunasema Baba, Baba unastahili Bwana, unastahili Mfalme, unastahili El Shaddai, unastahili El Gibor, unastahili Baba Malkadesh, ni wewe Bwana unastahili Baba, wewe ambao uko unastahili Baba, ukawaambia kwamba kabla Abrahamu hajawa wewe uko Mfalme Yesu, tunasema asante. Ukamwambia Musa ya kwamba enendeni na ukawaambia kwamba mimi ambaye niko na kutuma kwao. Yewe ni Mungu Baba, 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 tunasema merci Bwana, tunasema asante Mungu, tunalitukuza jina lako Baba. Baba, tunasema asante, tumwabudu nani mwingine Baba? Tuna wa kuabudu Baba, tuna Baba. Wengine waliabudu wanadamu, lakini wanadamu walitoweka na wakapotea Baba. Wengine waliabudu miungu, lakini walikufa na wakapotea, lakini wewe walikufa na wakafufuka tena, uko hai Bwana, uko hai wewe Jehova, Baba. Ndio maana Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, Mfalme tunasema asante. Yesu tunasema merci Bwana, unastahili Jehova, unastahili Baba. Baba, nikiangalia upande wa kulia, nikiangalia kuume, kushoto Baba, nakosa vya kusema Baba. Nikiangalia kanisa zima Baba, nakosa vya kusema. Nikiangalia familia yangu nakosa vya kusema Baba. Nikiangalia upande mwingine Baba, upande mwingine Baba, nakosa vya kusema. Yesu, ninasema asante Baba. Baba, tunasema asante Jehova. Tunakushukuru Mungu wangu, tunainua jina lako Baba.
Hakuna mwingine
Katika jina la Yesu Kristo Baba, unastahili Bwana, unastahili Mfalme,
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga?
unastahili Baba, unastahili unastahili Jehova, unastahili Mfalme. Hakuna mwingine Baba, hakuna mwingine
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Baba, hakuna mwingine Baba, hakuna mwingine Baba, hakuna mwingine Baba, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Bwana, hakuna mwingine Jehova, hakuna wa kulinganishwa na wewe Baba. Baba, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, na wote wakasema amen. Amen. God is good All the time.
All the time. God is good.
Choir, you may have break. Mnaweza mkakae chini kwa mpumzike. Haleluya. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo na tunawakaribisha tena mwa kanisa Mswahili Service. Mukaribie, mujisikie huru na kanisa inawapenda.
Tunawapenda na kanisa pia inawapenda, na Yesu Kristo anawapenda zaidi kuliko gisi sisi tunavyowapenda. Amen. Amen. Yeah. Leo ni siku mzuri, hali ya hewa iko mzuri sana, hata kama mvua ilikuwa nje kidogo kidogo, lakini hali ya hewa iko mzuri, hakuna baridi, hakuna jasho. Leo ni siku ya mzuri sana. Ya, nakupenda tena kuwakumbusha kwamba hapa ndio fasi kwenye tunaweza chezea Mungu wetu, ni hapa tu. Banachezeaka Yesu ni mukanisa. Ndio sehemu ya kuchezea Yesu, ndio sehemu ya kumlilia Mungu wako. Utandalilia wapi? Si benye baenda kimubari, tutamlilia Mungu wapi? Si benye baenda hata hatujui hata jina ya bari yenye iko hapa. Tutamchezea Mungu wapi? Kama tukumchezea Mungu hapa, tutachezea wapi? Ndio maana wakati waimbaji wanapoimba, wanapoabudu, mwabudu Mungu, cheza pamoja na waimbaji. Wakati tuko na maabudu, musikae chini. Mnajua asili yetu, kumwabudu Mungu, mwabudu Mungu, pandisha mikono juu, mwabudu Mungu, simama, hapana kukaa chini. Kuna mwabudu huyu Mungu mwenye amekupatia pumzi. Huyu Mungu mwenye anakupatia pumzi. Uko na mwabudu, unakaa chini, unajisikiaje? Unajisikiaje wewe? Unapomwabudu Mungu, simama, pandisha mikono mbele ya Mungu, piga magoti, nyenyekea mbele ya Mungu. Hatuna ingine sehemu ya kwenda kumchezea, hatuna ingine sehemu ya kwenda kumwabudia, ni hapa tu, ni hapa tu. Unasema bali benye banaenda kama nafasi ya masikukuu, bako nafasi za kuchezea. Sasa mie na wewe tutamchezea wapi? Tutamchezea Mungu wetu wapi kama sio hapa? Ndio maana wakati unapochezea, cheza, usisikie haya, usisikilie mwanadamu haya, usimsikilie Mungu haya. Cheza, hakuna mtu atakucheka. Hapa hatuchekanake hapa. Hapa tuchekanake. Hapa tunacheza. Banasema Mfalme Daudi alicheza paka nguo ya ufalme kaanguka, na alikuwa ndio mfalme. Kifu sasa mie siku ataka nyengelele nikose kumchezea yeye. Ndio maana unapochezea Mungu, cheza, abudu, piga magoti, pandisha mikono yulu kama utaona utasimama. Lakini kama uko mgonjwa, kaa chini. Sifu Mungu wako, omba pamoja na waimbaji wanapoomba. Amen. Yeah. Na tena tuna wa congratulate wale wote wenye wali graduate. Tuna ba congratulate wale wote wenye wali graduate, tuna ba congratulate. Antuka tunasema merci. Antuka muendelee, msiachie pale. Msiachie pale. Muendelee ku university. Juu tuko na haja ya wa interpreter hapa. Hivi musha graduate grade 12. We need an interpreter here now. We need an interpreter because you already graduate. You are already grade 12. Because the one who going to preach us today, ataongea Kiingereza. He does speak English. The one who going to preach, he speak English. So we need interpreter for those who graduate. Nani mwenye atatuinterpreta leo asogea hapa mbele, mbaimbaji. Atasema Kiingereza kisha wewe utasema Kiswahili. Alfo kuya mbele utuinterpret. Kuya mbele. Kuya mbele. Tunatafuta interpreter. Simama tu kuya. Interpreter. Mado unayo Kiingereza kuya mbele. We need interpret. Today we gonna tutaanza fundisha batoto yetu. We not gonna teach people from outside. We gonna teach people from the church. We need to teach people from the church, not from outside. We need interpreter in the church. Musitoke nje. We need interpreter in the church. Tutabajivunia ye, tutabajivunia. Tukienda kule nje, tutasema nini? Niko na bafie, niko na bagaso, nitasema nini kule? Kama mwe ndio najivuniaka.
Eh? Aba ndo ba visionnaire ba kanisa, ba visionnaire ba kanisa, baanzilishi ba kanisa ndo hapa. Il faut yebo baanze kufanya kazi ya madhabahu. Ono kuya mbele interpret. Amen. Amen. Yeah. We need to teach our own children. Nobody who gonna teach them. We have to taught them how to interpret, how to preach, how to pray, how to praise God, how to worship. Yes. Anybody who need to interpret, come forward. Mutasema Kiswahili, atasema Kiingereza. Madoku ya mbele. Abajamini. Amena. Yeah. Banapenda pastor kwa interpreter mkanisa ni vya haya. Tukipata if we receive a visitors, visitor they are coming from far. They see is a pastor who's interpreting in the church. It's a very shame. It's a very shame to see pastor for the church is interpreting here in the altar. It's a very shameful. Na iko na batoto manake they will say, "Pastor, you are not teaching your children how to interpret." Bitakuwa haya kuona baba yenu ndio na interpreta batu, ni vya haya. Na muko hapa. Na hiyo siku ingine tuko na nani? Tuko na ba interpret batapatikana. Ya Dani iko pale, Hussein iko pale, bote bata interpret hapa mbele, bata interpret. Dani next week we njo nasemea kwa madhabahu interpreter next week uta interpret hapa kwa madhabahu. Hussein, be ready, be ready. You gonna interpret here in the altar. Na ni mzuri sana, ni mzuri sana, sitasema vyote. Amena. Ya mhubiri wetu angali anatoka nje, lakini ataingia sasa hii, ataingia tu sasa hii. Amen. Mhubiri wetu angali nje, ndio maana niko na watairisha, mujitairishe kukuwa ba interpreter ba kanisa. Juu tutakuwa tunasema Kiswahili na Kiingereza, Kiingereza na Kiswahili. Bote benye bako batoto ba kanisa, napenda tujifunze sie peke. Mtoto anafundishwaka kukula na mama yake na baba yake, ndio.